Mola wangu ninusuru, niko katika balia, najua huna ushuru wala hewa kuchajia, niepushe na kufuru ili nisijepotea. Ya Ilahi ya Ghafuru, mjani na kulilia, hali yangu ya masomo inazidi kuvilia, nimezama kwenye shimo, nashindwa kujikwamua, najihisi kama simo katika hii dunia, nafeli kila kipimo, moyoni ninaumia, nisomacho hakikai, haraka kinapotea, mapema nina kinai, na tena ninasinzia. Ewe usiyelaghai, milele utabakia, kwako we minatumai, dua utalipokea. Alama nizipatazo ni ndogo kupindukia, niko katika mizozo na ndugu na familia, nia ya kupata tuzo tayari imekimbia, ninauona uozo kwa mbali unanijia, sina pa kutegemea zaidi kwako jalia, na kwako nitarejea muda utapotimia. Na hii ndiyo hatua sote tutayopitia, ingawa tunaumia pindi tunapofiliwa. Hofu imeniandama kwa hali nilofikia, kupata ndogo alama zisizowahi tokea. Nikikumbuka ya nyuma jinsi nilivyotusua, mwili ninapata homa mithili ninaugua. Hawa wakufunzi wetu wengine wanaudhia, si watu wanyama mwitu, japo sura ni murua. Roho zao ni za chatu, shari wanatuletea. Uko wapi wao utu, mabaya kutufanyia. Wamesahau ya kwamba dunia inakadhia, hata ujione mwamba akhera utapitia. Wamejivika uumba, kiburi kujifanyia, wanapenda kujitamba na chuki kutuwekea. Wanatupa wasiwasi, vitisho na kukemea. Allah wape kiharusi wote wenye mbaya nia, wanatufelisha sisi ili wapate rupia, wapate hela za ngisi na wengine ni zabia. Kila mpenda mabisi hana ngoa na mabua, ni sawa na ibilisi haki ukipindua, unauleta weusi ili upate ulua. Huo ni utusitusi, wahenga wanatwambia. Muogopeni Mwenyezi, hakika mtaungua. Walimu na wakufunzi, kipi mnachoringia? Kisa sisi wanagenzi kwenu tunategemea, mnaleta virigizi ili tupate umia.